Wapendwa, Bwana ameendelea kuwa mwema, ametupatia tena siku nyingine ili tuendelee katika kusikia sauti ya Mungu. Njozi yangu majaliwa ya Mungu. Leo tuna neno ambalo ndani ya wazo hili lina kichwa kinachosema kuiona ama kuona majaliwa ya Mungu katika kuwa na njozi inayoona majaliwa ya Mungu, Visioning God's Provision. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kuwa nasi, asante kwa kutulinda na asante kutupatia nafasi hii. Jiinue tena kwetu ili tuione njozi iliyoko katika majaliwa yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Visioning God's Provision, kuona majaliwa ya Mungu. Katika wazo hili, My Vision God's Provision, Mungu anao ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Amekuwa nasi katika mfululizo wa mada hizi ili atujulishe mapenzi yake. Katika mkutadha huu kuanzia sura ya 15, 16, 17, 18, 19, 20 mpaka 22, ukiona kwa uhakika ni kama vile tunasogezwa hatua baada ya hatua. Katika sura ya 17, sasa hivi Abrahamu ana miaka 99, miaka 99, kwa lugha nyingine miaka 24 tangu Mungu alipomwita na katika Uru wa Kaldayo, miaka 24 atoke kule Harani. Hiyo ni Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Lakini pia ndani ya mkutadha huu, ndani ya safari yake, njozi hii ikamfanya ajitenge sasa na Lutu katika sura ya 13, sura ya 14. Mwanzoni hakuwa ameelewa, lakini ililazimu kujitenga kutoka kwa Lutu. Sura ya 15 na mstari wa 4, hapa Mungu anaiweka bayana agano lake na Ibrahimu, akieleza namna ambavyo nchi hii atakavyoirithi. Mstari wa 18 hadi mstari wa 21. Kwa hakika katika mazungumzo hayo Mungu anamjalia aone maelekezo ya vizazi vinavyofuata vitakavyotoka kwake, kuanzia sura ya 15 mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Hapa basi kuna miaka 13 toka sura ya 15 hadi sura ya 17, na Mungu anataka aingie kwa karibu sana, na hiki ndicho nachokiona katika mahusiano ndani ya miaka 13. Katika sura hii ya 17 Abrahamu anaingia kwenye tatizo tena. Ni tatizo gani analoingia? Ni ushauri wa mke wake kwa ajili ya kufanikisha hii njozi aliyopewa. Nitakuonyesha nchi, nitakubariki, utakuwa baraka. That was the vision God revealed to Abraham. Kwa hivyo Ibrahimu kwa kufuata ushauri wa mke wake anajaribu kufanya ili alete mrithi wa hii ahadi, wakati Mungu ndiye alipaswa ailete. Matokeo yake akaingia kwenye ugumu na kishindo kikubwa katika fahamu na utendaji wake kuhusiana na hii njozi. Ilikuwa ni rahisi sana kwake kukubaliana na hilo, kwa sababu maisha yao yalikuwa ni rahisi. Mtu anachukua mjakazi na anazaa naye kwa ridhaa ya mke wake na anakuwa mtoto wa mke wake ikiwa alikuwa tasa. Hii haikuleta tu mkanganyiko, ilileta mpasuko katika familia, family disunity and heartbreak. Hii ilifanyika kwa maisha ya wote waliohusika, wote waliohusika. Ukiangalia mpaka mazingira haya yote yanayofika, wote wamepitia maisha hayo, wameyatengeneza, wakayatenda, wakayapitia yenye uchungu. Visioning God's provision. Na kwa sababu hiyo Mungu anachokieleza hapa kamwe hawezi kusaidiwa na mtu kukamilisha mapenzi yake. Yeye anayo mipango yake, na yeye pekee ndiye atakatueleza Hauwezi kupata mtoto kwa nguvu za kimwili, Ibrahimu. Huwezi kukamilisha njozi hiyo kwa nguvu za kimwili. Kwa hiyo Mungu akakaa kimya. Kuanzia sura hiyo akakaa kimya. Hakuwa amezungumza naye baada ya jambo hilo katika kutokea maishani mwao. So the silence of God. Akakaa katika maisha hayo ya ukimya kwa muda. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuweza kuona ndani ya kipindi hicho miaka 13 Mungu amezungumza, Mungu amekutana na Hajiri, Mungu ameonyesha njia kwa ajili ya kwenda Misri, Mungu ameingilia kati juu ya mtoto huyo, amewapatia mahitaji yao. Hayo yote ni makosa ya utendaji wa mila desturi, makosa ya utendaji wa falsafa za Wakalidayo, makosa ya utendaji wa dini ya Wakalidayo. Na Mungu alimwambia toka katika jamaa, toka katika nchi, toka katika nyumba ya baba yako. Lakini kwa sababu hiyo wametembea na huo kudhani, kwa sababu ya maisha yao wamepitia machungu maishani mwao kwa sababu ya kujaribu akili zao. Visioning God's provision. Ndipo mstari katika maneno ya sura ya 17 Mungu anavunja huo kimya ndani ya miaka 13. Angalia sura ya 17 ya Mwanzo na mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Bwana akamtokea Abrahamu, mstari wa kwanza, akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mstari wa 2, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wangu baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mungu akamwambia Ibrahimu, mstari wa 9, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mstari wa 15, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, la au kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Na ndipo Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nao utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongoza sana, nitamwongeza sana sana. Kwa mara nyingine, baada ya miaka 13 ya ukaa kimya kwa Mungu, anakuja. Naomba usikie safari hii analo agenda, anasema ukawe mkamilifu. Mstari wa kwanza, be faithful Abraham. Anamuingiza kwenye umakini, serious matter. Na kwa sababu hiyo Mungu anakuja kwake kwa karibu.
Anamwambia si Ishmaeli. Mwanzoni alikuwa ana Eliazari. Baada ya kupata Ishmaeli, akili yake ikamia kwa Ishmaeli, mwana aliyetokana na utendaji wa mwili wake, from his flesh. Mungu aweze kukamilisha njozi yake kupitia mwili wa kibinadamu. Mungu alikaa kimya kwa muda huo wote. Nadhani ndio maana mbingu zilikaa kimya muda wote huo. Ikiwa kama wangepata mtoto ndani ya mazingira ya kawaida, huenda wangelidhani ya kwamba wameweza kumleta wao wenyewe. Mungu akanena maneno hayo. Tena analifaa jina lake, mimi ni Bwana Mungu wako, ngao yako. Jina analotumia ni El Shaddai, God Almighty, Mungu mwenye nguvu. Sura hii ya 17 aji tena kwa jina jingine, El Shaddai. El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, ukawe mkamilifu. Kwa nini anakuja kwake na jina la El Shaddai? Anakuja kwake kwa jina la El Shaddai kwa sababu kwa kutojua uwezo wake aliingia kwenye udanganyifu. El Shaddai ambayo tuliangalia hata hivyo sura ya 20 bado akaingia kwenye shida, lakini nataka uone hapa ni hatua ambayo ni very serious. El Shaddai. Mwanzoni katika sura ya 12 Mungu alimuita kutoka Uru wa Kalidayo, sura ile ya 11 na sura ya 12 alimuita ili aweze kuamini, sura ya 15 mstari wa 6, aamini ahadi yake. Lakini safari hii anataka kutekeleza agano lake. Uwe mwaminifu. I am El Shaddai, the Almighty God, powerful God. So you can rely upon me. Powerful. Abrahamu yeye atahitaji sasa aamini, anataka Mungu atekeleze agano lake. Lazima sasa atembee mbele zake bila doa. Uwe mwaminifu, ukawe mwaminifu, ukawe mwaminifu. You must walk, Abraham, before your God blamelessly. God is now entering very close to his business. He is ready to bring out what he promised to Abraham. What is needed? Perfection. What is needed? Blamelessness. Blamelessness. Mungu anamtaka asiwe mwenye doa wala waa. Blamelessly, he was to be pure in his heart. The name of Abraham was changed into Ibrahim. Why Abraham? The meaning of Abraham is the high father, au exalted father. Mungu aliyetukuka, aliyeinuliwa, baba aliyetukuka, baba aliyeinuliwa, ndio Abrahamu. Lakini cha ajabu ni kwamba ameanguka akiwa na jina hilo. That name cannot bring out God's vision. Your name should be changed from Abraham, an exalted father, a high father, into Ibrahim. Because with that name, you proved it to be an embarrassment. An embarrassment to the multitude, an embarrassment before the king of Egyptian, before the king of Amalekites, before other people. You embarrassed me. You embarrassed me. Now your name should be changed. By the grace of God, he would soon live up to his new name, Ibrahim, the father of nations. The father of nations means now the vision is coming up. You are going to become the father of nations. And your mother and your wife, the same, from Sarai to Sarah, mama wa mataifa na makabila ya watu yatatoka kwake. A serious business. Wote walicheka. Ibrahimu sura ya 17 alicheka, na Sara sura ya 18 mstari wa pili, 12 pia alicheka. Kwa hiyo Ibrahimu sura ya 17 mstari wa 17 alicheka, na Sara sura ya 18 mstari wa 12 naye alicheka. Maana yake ni it's a great surprise, kwa sababu katika umri wa miaka ile Ibrahimu alisema inakuwaje miaka 90 na kitu, na hiyo miaka inakuwaje katika maisha hayo? Lakini Mungu ni Mungu yasiyowezekana. Visioning God's provision.
Visioning God's provision. Nini iko hapa katika meza ambayo Mungu anaiweka mbele ya Ibrahimu? Ukawe mkamilifu. Mimi ni El Shaddai, the Almighty God, Mungu mwenye nguvu. Be faithful, be perfect, stay before me blamelessly. I have a plan to bring out what I said, the vision. Be faithful. Sara na Ibrahimu hapa wanatakiwa kuwa waaminifu, sio tena kuyumba alikokuwa na kiumba. Ibrahimu siku zote kwenye ile sura ya 17 alisema, 15 alisema ninaenda bila mrithi, bila mrithi, na Mungu akasema utapata mtoto. What good is success without a successor? Na Mungu anamwambia there is a successor, na anakuja kutokea katika kiuno chako na Sara. Abrahamu akainguka akasujudu, na hayo ndiyo yameandikwa katika mazingira hayo. Lakini kwa sababu sura ya 20 akaanguka tena, ama tuliyoiona somo lililopita ya jana, akaanguka tena. Lakini katika mazingira haya yote Bwana bado anafanya kazi na wao, na kwa sababu ya hilo ndipo Mungu akampa mtihani, the final test. That test aimed at helping Abraham, who is now Ibrahim, visioning God's provision. This test was so serious, so serious. And the command is almost the same with what we read in the book of Genesis chapter 12, the first three verses. In fact, the first verse. Katika kitabu cha Kutoka 12, kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia toka wewe katika nchi yako, katika jamaa yako, katika nyumba yako. Lugha hiyo inarudi tena. Safari hii miaka imeenda ya kutosha. Angalia sura ya 22 na usome pamoja nami katika fungu la kwanza. Ikawa baada ya mambo hayo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Na mstari wa tatu nasema Ibrahimu akaondoka alfajiri. Sasa hapa, huu ndio mtihani wa mwisho ambao unamfanya Ibrahimu aione njozi. Njozi katika majaliwa ya Mungu. Katika maisha haya Mungu anayo ajenda. Hapa anachomwambia chukua Isaka. Now, who is Isaac? Isaac is Abraham's future, is the vision of Abraham. Something is very wrong here. What is happening? Are you serious? Let me take you back to Genesis chapter 12. The command in Genesis chapter 12 was to cut Abraham from his past security. Let me repeat. Go forth from your nation, from your relatives, from your household, from your family. To detach Abraham from his previous security, past security and enjoyments. Now take Isaac. Isaac is the only son. The language is the only son you have. Na hapa tayari Ishmaeli alishaenda Misri. Nyumbani ukisema mtoto wa Ibrahimu unazungumza Isaka. Ukizungumzia tumaini la maisha ya Ibrahimu unamwona Isaka. Ukizungumzia njozi ama ya kuwa taifa kubwa na mataifa yatoke viunoni mwake unazungumzia Isaka. Na sasa ajenda inakuja, mchukue Isaka, peleke katika mlima Moria, nitakuonyesha mojawapo ya vilele katika mlima huo, na umtoe kafara, maana yake umuue. Sasa ni nini kinazungumzwa hapa? This was a threat to Abraham, the threat to his future. It invokes one's greatest fear, to cut himself from his future, the loss of continuity. Previously, it was also a struggle. Detach yourself from the past, the security. But now, cut yourself from your future, meaning from your continuity. So that means you will live from this point A to point B. You will not cross over the border. That means you have no future. He found himself caught up in a cage. And in that way, God wanted at last to fix his providence, his provision in Abraham's vision. Na hii ndicho ambacho tunahitaji kujua. Sura ile alisema offer, he said the promise of blessing in Genesis 12 is now shockingly reversed in Genesis 22. I will make you a great nation becomes offer him up on one of the mountain. I'm going to show you, I'm going to tell you, the one through him great nations will come up. But now is the same person to be offered, cutting yourself from your future. This is the greatest difficult. Huu ni ugumu mkubwa sana ambao katika sura hii mtu yeyote akisoma anaweza kuuona. Hii ni amri ya Mungu. Hata hivyo, Ibrahimu akatoka. Hivi unaweza ukajiuliza, kwa kuwa Wakanaani walikuwa wanatoa watoto kafara, ni nini Abrahamu alikuwa anawaza kichwani mwake? Nini alikuwa anawaza juu ya jambo hilo? Lakini alikwenda akaondoka. Huyu ndi mtoto wa ahadi, mtoto mwenye njozi. Kwa Ibrahimu ndiye ilikuwa njozi na ilikuwa ahadi kama Mungu alivyomweleza. Lakini kuna jambo la pekee. Baada ya safari ya siku 3 yenye kuvunja moyo, kama vile unavuja damu kimya kimya, akitembea kuelekea mlima Moria ili ajikomeshe kuendelea kukomesha uzao, wakati ndio ilikuwa njozi yake. Unaweza ukafikiri maisha yake ya siku hizi 3 za safari yalivyokuwa katika akili ya Ibrahimu. Katika hatua hii alipoona ishara juu ya mlima moja, katika kilele mojawapo cha mlima Moria, Ibrahimu aliona haiwezekani, haiwezekani hawa watumishi washuhudie. Akawaambia, ninyi ketini hapa, mimi na mwanangu tunaenda kumwabudu Bwana. Hii ilikuwa ni jambo serious kufanywa na maisha ya Ibrahimu. Huu ni mtihani kuliko mitihani yote aliyoipitia maishani mwake. Je, ataendelea kuogopa? Je, ataendelea kushawishika katika akili zake alete tamaduni, alete falsafa, alete uelewa wa Wakaldayo, Je, anaweza atumie uongo kuleta udanganyifu? Hapa ndipo mtihani wa mwisho unafanyika, na ndio maana kuanzia sura ya 17 alisema hapa, uwe serious Abrahamu, mimi ni El Shaddai, the Almighty God. You can trust me, rely upon my power. The serious business is going to be taken up to Mount Moriah. Na hivyo Ibrahimu akatenda. Biblia inasema aliondoka. Walipofika pale, wakajenga madhabahu, wakaweka kuni, wakazipanga. Nothing was left. Kaa hapo uweze kuona mtoto wako pekee, lakini ndio mtoto ambaye ulipewa ahadi, mtoto uliyemuomba. Chukulia mfano, una mtoto uliyemuomba kwa Bwana na Bwana akajibu baada ya kukaa miaka yote hiyo. Halafu sasa peke yako na mtoto, kijana mwenye nguvu, anakubali kulala juu ya madhabahu. Ibrahimu ananyanyua mkono wake wenye kisu kuchinja his own future, to discontinue himself from his future. What a serious business. The vision you have is a very serious vision. Ni vision ambayo inakutoa huko nyuma. Ni vision ambayo inataka ikutoe katika hiyo njozi unazofikiri unazo, ikutoe. God's provision. God is in the business, a serious business, training up Abraham to live up the vision in his provision. Mungu akamwona Ibrahim, nothing left but to bind Isaac and place him upon the wood and plunge the knife into his heart. This is a serious business. The Bible says, listen very careful, katika kitabu hiki cha Mwanzo 22, Mwanzo sura ya 22, Mungu akiwa anaona katika mstari ule wa 10, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe, ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Now I understand that you fear God. You don't fear death, you fear God. Now I understand. Now I know. Now you have my vision. Then you can see visioning God's provision. You have now envisioned God's provision. You have offered everything, not half of it, not almost of it. You have offered all on the burnt of offering. Isaac, the only future you are left with, to kill your own future. Who can do that? By the command of the living God. Only when the knife was lifted up high and high, glittering in the sun rays, did God Restrained Abraham from offering up his only son. This is the test. The test that we really know God's provision. This is the test that we are sure of the vision we have. Our vision, God's provision. Abraham's reverence was now evident from experiential knowledge. It was now evident. Faith is a conviction of what is not seen, the surety of what is to come. He envisioned that kind of faith. He saw it and he willed to find it later, to surrender everything, everything. Abraham, he is now experiencing the knowledge of this vision. At this point, he had a total obedience. Obedience that came from the provision of God. This is what we call it humility. A total obedience, total surrender. Not surrendering of things, but surrendering of self. You know, Jesus came to this world. He lived as a human being, as if it's not God. He even surrendered his divine self in the hand of God the Father. He had that self, but he lived not as a human being, not at the level of the angel, but not just a servant, but as a slave. The Bible says in the book of Philippians, he lowered down himself. He emptied himself. Keno, that's a Greek word. He emptied himself. He made himself of no reputation, of no use, but he is God. Total surrender. He lived as a human being, as if it's not God. What are we going to do with this sinful human self? Total surrender. Abraham, he surrendered. He willed to surrender. He obeyed at this time a total obedience in God's provision. God did not halt the act of sacrifice, but what he did, he provided a ram. The act must be there. A ram as a substitute to Isaac. A substitute for Isaac. This is what we need to know. It dealt with a problem, a problem that had plagued him all of his life. He could have done this very long time ago, but he disbelieved the promises of God, the God's provision. He could have done so, so long. He feared death, but now he can never fear death again. Jesus is telling him, and he said, I have sinned. If you have not have sinned, you will to give all. Will to give all. And health attachment to the family. It was here that Abraham had to choose between Isaac and God. When Isaac was there and God was there because of his command, either you opt for God or you opt for Isaac. You know, this life, my friends, that's how it is. We are full of choices, bombarded with choices. What are we going to choose when we cling to God's provision? That means we are willing to let everything in our lives, everything. When we say everything, is everything. Abraham, to this point, he had no any fear except fearing God. Kwa sababu huku umemcha, sasa umemcha Mungu. Ndio mstari wa 12. Now you fear God. You fear God. You fear God. Hiki ndicho tunahitaji kujua between Isaac and God. This was the first loyalty.
His obedience finally put this problem to rest. Hallelujah. This is the solution, not of that he did in Egypt, not what he did in his own family, to accept cultural background, to go in Hagar, to come up with this provision, this vision. No, this is not what he did to the king of Amalekites. This is the reality. This is the only solution or to become obedient. Finally, he put this problem to rest. This is where we shall find rest. When we become obedient to God's word, we shall find rest. In this posture, we can find a total and rest. If we are sure God's leading us, times of testing are also times of growth in the lives of believers today. God is always in the business of testing his people, testing people. And this was the last, if not the final, test to Abraham. We also see the Christian life is paradoxical sometimes. It would seem that it is self-contradictory. Why? Abraham gained his son by giving him up to God. This is what sometimes we need to understand. Giving self to God is gaining our own self. When we surrender self to God means to gain it. When we reserve it, when we withhold it, according to the word of God, we lose it. That is Matthew 16, kuanzia mstari wa 24 hadi 23, 26. Mtu atapata nini akiupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake? Ama mtu atoe nini baada ya nafsi yake? There is no any substitute with self, because self means total surrender, willing to die, because we believe God is able. That was the test, and he conquered. He passed the test, and God noticed, and God, he has to say something. I have seen. You are fearing God. Hiyo ndiyo kitu ambacho cha muhimu. To surrender means to gain. When we are under trials and afflictions, in whatever trouble that we go in, we experience, let's not forget to be faithful. If we opt for this, we will be able to reach at Mount Moriah. If we are led by the power of love, we'll be willing to lay down ourselves on the burning altar where God is willing to do everything. In fact, the Bible says this is what we call it the vision. To have sight in God's provision. This is what we should look at in every new day that is able to take us back to life again. Biblia inaeleza hii ndicho tunapaswa kujua. We get ahead in God's eyes by putting ourselves behind others. We save our lives by losing them. Na Mungu atujalie hatimaye hili swala likafikia mwisho. The sacrifice of our sons and of our daughters on the pretext of obeying a divine command. God has never instructed his saint to sacrifice their family for any ministry, for any calling, but he is calling us to be willing to die for any cost. We continue living in the light of our God. This is the way we are living in that time when prayers and the fast Seem to be escalating the problem when God keeps quiet. We talk about the vision under normal circumstances, but what happens when we are stretched beyond the familiar circumstances and moved out our comfort zones? True vision must be experienced. This is what we are called to. When vision struggles with the reality, when vision struggles with God's provision, I want to invite you to this side of vision, the vision that surrenders even in the midst of challenges and apparent of death. This is that vision. If you would find the men who can serve God best, these are the people. The people you must look for, men of the most vision, the best people of God, the best people with vision. We cannot promote this vision without risking anything. Our image can be risked. Our reputation can be risked. Our position can be risked. Our status and so and so on. True vision always costs us something. We must be willing to pay a price for this vision. If at all we are visioning God's provision. May God help us. Believing is seeing, and seeing means visioning God's provision. May our good Lord be with us as we continue to vision God's provision now and forevermore. For in Jesus' name, amen. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, kwa mara nyingine tena tunakushukuru sana, hatimaye tunaweza kuona majaliwa yako, majaliwa yako, watu wanaokubali kufa kwa sababu utatoa tena, utatufufua. Tunaweza kushikamana na njozi yako, majaliwa yako, hata udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Utaona Mungu kama ulivyosema, sasa nimeona. Unamcha Mungu, hauogopi kitu, unamwogopa Mungu. Tusaidie leo katika ulimwengu wenye dhoruba na zahama, tuendelee kukuogopa wewe. Wabariki wasikilizaji na watazamaji katika jina la Yesu Kristo, amina.